Samahani ya nini? Unaniomba mimi samahani? Mimi nilishakusamehe tangu ile siku ya kwanza tu ulipokuja hapo kaletwa na Alaika. Nilishakusamehe kwa sababu najua vijana wa siku hizi ni wababaifu. Nilishakusamehe tangu mwanzo. Kamtafuta Alaika ndio muombe msamaha. Mimi hujanikosea.
Ni kweli. Ni kweli mama, unachoweza kusema. Lakini siku zote unaweza kugeuza choo kwa bafu. Kamwe huwezi kugeuza bafu kwa choo. Nimekosa mama yangu. Naomba unisamehe. Napitia mambo magumu sana kwenye ndoa yangu. Napitia gumu mno. Naomba unisamehe.
Wewe. Usinipigie magoti. Usinipigie magoti. Kampigia Alaika magoti ndio muombe msamaha. Mimi hujanikosea. Sitaki usinipigie magoti kabisa. Kamwombe Alaika msamaha. Mimi hujanikosea.
Ni kweli. Ni kweli mama. Ni kweli kwa kile unachoweza kukisema mamangu. Lakini tambua, siku zote kinywa ni rahisi sana kutamka, lakini moyo ndio unajua ukweli. Na makosa ni kawaida kwa binadamu. Binadamu kukosea ndio anakamilisha ubinadamu wake. Mungu peke yake ndio amekamilika mamangu. Najua nimevunja heshima yako na nimekukosea sana. Na ukiona mtu mzima analia, basi ujue kuna jambo. Samehe mama. Nimekosea.
Hebu toka hapa, nenda zako. Toka nenda uje siku nyingine. Nimesema toka uje siku nyingine. Unielewi au? Toka nenda huko. Nenda.
Ima, naandika barua hii huku chozi likiwa linanitiririka, lakini sina namna. Ima, nilikupenda sana kwenye maisha yangu na nikakupa nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu, lakini wewe hukujali upendo wangu. Umekuwa kuniliza kila siku. Yawezekana ulinioa hali ya kuwa bado hujamaliza ujana wako, ndio maana ukafanya hayo yote. Ima, naomba usihangaike kunitafuta kwa sasa. Nimerudi nyumbani Tanga. Nimekuacha uendelee kuishi na maisha yako. Yawezekana wewe haukuwa riziki yangu. Alamsiki.
Hivi kwa nini moyo ukipenda wambiliki? Ila kwa nini moyo ukipenda usikii wewe? Hivi kwa nini moyo umekosa utulivu? Kwa nini moyo unaukondesha mwili wangu wewe? Moyo unayempenda kupendi, anawake anayempenda kwa dhati. Unang'ang'ana kwa nini? Unawapenda wote waragai. Moyo umekalia mingi misumali, ishara tosha soni afadhali. Ni bora nife tu niende mbali, au nijitenge na walimwengu. Moyo tulia moyo, huenda sio sahihi muda wako, basi tulia moyo. Kila siku unalia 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 moyo, Tulia moyo, labda sina bahati ya kupendwa mimi. Nasema tulia moyo, kila siku mikosi imetawala upande wangu.
Karibu sana.
Asante.
Naam.
Uko peke yako eh?
Niko peke yangu leo, shinatoka kutoka mara moja.
Mjomba, mimi huu mguu wangu nina jambo hili, na kama usemi usemavyo mjomba ni mama, nikasema moja kwa moja nimletee mama yangu.
Naam.
Mjomba, nataka unipelekee barua, jicho langu limetazama sehemu. Nikasema mimi nina mzazi, nina mama yangu mimi. Kwa hiyo mjomba, kazi ni hiyo, nataka unipelekee barua sehemu.
Unajua mjomba, mwanaume ni mtu makini sana na ni mwema, hasa katika idara ya mapenzi. Sio, unaelewa?
Sikuelewi mjomba hapo.
Utanielewa?
Eh?
Kuna tofauti mkubwa kati ya mwanaume na mvulana. Wavulana wengi wana tabia ya kuchezea mabinti wa watu na kuwaacha. Sasa hayo maamuzi unayachukua mjomba, ndio wanaume ambao mimi nauzungumzia.
Kwa hiyo mjomba, kabla ya hapa mimi nisikuwa mwanaume?
Hapana. Labda nikwambie kitu. Mwanaume ni idara iliyokamilika kwa vitendo na maneno.
Kama naanza kukuelewa hivi.
Mara nyingi mwanaume anaanza vitendo kisha anafuta mahitaji kwa mwanamke ampendaye. Lakini mvulana mara nyingi atanguliza maneno na tamaa ili apate ngono, alafu baadaye aingie mtini. Huu ndio tofauti.
Mimi nimekuelewa.
Sawa. Na mimi nikwambie tu, kwa hili swala lako nitaandika barua iliyonyoka safi.
Hapa ndo ninapokupendea mjomba. Haonaga shughuli mbovu.
Niko siku nyingi duniani bwana.
Eh?
Usiwe sio ya kwanza.
Nimejipanga, mimi niko tayari.
Vizuri.
Niko tayari, ndio maana nikasema nije tumalize.
Hili imekwisha. Hapa tu Mwenyezi Mungu akikubwa zake. Sawa sawa.
Kwenye dunia hii nimempenda mmoja, taki Mungu kulia, jambo langu ni moja, nitakupenda tia, utaishi nami pamoja, hata kama sina salio nitakutumia kavocha.
Hakika mwingine sioni, ushazifumba zangu mboni, umeshazama kwa moyoni, we ni mahabuba wa rohoni. Mara moja moja ukipata nafasi, basi uje geto baby. Usipende ngoja ngoja, mwisho utakosa nafasi, utaishi upendo baby. Niruhusu basi nije nitoe posa, nimeshindwa kungoja na kupenda moyo wangu umeshaoza. Nijue moja.
Bibi, unaionaje hiyo?
Baby, nzuri sana.
Nzuri eh? Na pia kuna nyingine surprise yako.
Really baby?
Yeah.
Upo tayari kusikia?
Kwenye dunia hii nimempenda mmoja, taki Mungu kulia, jambo langu ni moja, nitakupenda tia, utaishi nami pamoja, hata kama sina salio nitakutumia kavocha. Kwenye tiba ya mapenzi mi ndo daktari wako, takupenda muledi, mi ndo mpenzi wako, nitakupa na vichenji ununue kagari kako.
Nisha,